Naam, Mr. Mpoki Buya.
Ndiyo, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu.
General Paul Kagame aliwahi kusema kuwa hamuelewi rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Akasema hajui, pengine huwa wakiongea huwa haelewi kinachoongelewa, maana wanaongea hivi, akitoka tu mlangoni ni mtu mwingine kabisa. Akasema pengine huwa anabadilishwa mawazo, sijajua. Sasa nashangaa walipoenda kusainiana mkataba kule Marekani, Washington DC, chini ya Donald Trump. Baada ya kusaini tu mkataba tayari Felix Tshisekedi akaanza kumlaumu tena Kagame. Na uliwahi kuongea kauli moja kuwa kusaini mkataba na Marekani ni kukaribisha kifo, yaani ni umesaini makubaliano ya kifo. Nataka tusikie kutoka kwako na ndugu zetu wadau wanaokua Mwafrika wasikie maoni yako ni nini, kwa sababu mkataba umesainiwa tu, ameanguka saini huku chuma kinaendelea kama kawaida. Hili linakuwaje kuwaje?
Mwakilembe, umesema sahihi ya kwamba tulishaizungumza nyuma na tulizungumzia nyuma kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kuhusu mustakabali na hatima ya kile ambacho kinaendelea pale Gaza, nazungumzia Mashariki ya Kati. Ndipo tukasema ya kwamba kwa nini kila ambapo Marekani anaposaini mkataba wowote na Hamas, mwisho wa siku ni mauaji ndio huwa yanafuata, kwa sababu utakumbuka mkataba wote uliosainiwa kati ya Marekani na Israeli na Hamas, kilichofuata ilikuwa ni mauaji makubwa. Na hii ni kwa sababu Mwakilembe, ukija Kongo au Afrika wanasema kwamba ni salama sana, ni salama sana mwalimu kujenga ukaribu na Marekani. Kuwa Marekani kuwa rafiki yako ni salama mno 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 mno, lakini pia ni hatari, ni hatari kuwa karibu na kujenga urafiki na Marekani. Lakini ni hatari zaidi pale ambapo utakapojenga uadui na Marekani. Kwa sababu Marekani ikiwa adui yako huwa ni hatari zaidi, japo ni hatari pia hata Marekani anapokuwa rafiki yako, si umeelewa? Kwa sababu anapokuwa rafiki yako Marekani, inabidi musaini mikataba. Wale hawaamini katika maneno, katika wao lazima msaini mkataba, mwage wino, mkubaliane. Katika ile mikataba unaosaini na Marekani, Mwakilembe, ina masharti. Ina masharti magumu mno, na hayo masharti ambayo yapo kwenye mikataba na Marekani hayapaswi kuvunjwa. Hutakiwi kuvunja wewe, labda avunje yeye, si umeelewa? Na ukivunja wewe masharti ya mkataba na Marekani unakuwa umejiingiza kwenye matatizo makubwa. Ndio nikasema kwamba urafiki unaposaini mkataba na Marekani unakuwa umesaini kifo, yaani ukubaliana na yote, kufa ama kupona, ufuate vile ambavyo wanavyotaka yeye Marekani, ama uvunje mkataba ufuate vile unavyotaka wewe. Ukivunja mkataba, maanake moja kwa moja hapo unakuwa umekaribisha kifo. Sana sana kipindi hiki ambacho Marekani amechalala, Marekani ameamka vibaya mno, na utabe na utata, ukali wa Marekani sio tu kwa mataifa ambayo yako nje ya Marekani, mpaka wa Marekani wenyewe wanaisoma namba kwa Kirumi, kwa Kichina, kwa Kihindi, mpaka wa Somali sasa hivi wameambiwa warudi kwao Somalia. Si umeelewa? Sasa Mwakilembe, fahamu ya kwamba mikataba hii ambayo tunasaini kwa kipindi kirefu na Marekani ina masharti magumu ambayo hutaki kuvunja. Ukivunja ni kifo, chuma moja kwa moja. Umeelewa? Na ndio maana Mwakilembe tumerudi upande wa Kongo hapo. Tumezungumzia Kongo au tumezungumzia kule Urusi, Ukraine na Urusi. Mikataba inasainiwa, damu inamwagika. Inasainiwa, damu inamwagika. Si umeelewa? Kwa hiyo kusaini mkataba na Marekani, umesaini kupona, umesaini kufa. Sababu wao ni watu ambao wanaangalia maslahi yao zaidi. Wanapogundua kwenye ile mkataba maslahi yao yameyumba, fahamu ya kwamba imekula kwako au imekula kwa dereva, au dereva amepeleka gari mtoni. Msabe Mwakilembe, turudi kwenye kesi ya hapo kwa majirani zako hapo, tunazungumzia Kongo.
Kongo nani ndugu yako etoka aliwahi kuzungumza akasema ya kwamba vita vya Kongo anayevijua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Na Mungu naye pia akasema sawa, kama mimi ndo navijua vita vya Kongo, basi na mimi nawaachieni nyinyi Wakongomani mumalizane zaidi. Mwalimu, ni ujinga kuwa na viongozi ambao kwanza yule kiongozi, ndio maana juzi nimesema hivi kwenye moja ya uchambuzi, nimesema hivi kauli aliyozungumza nani Kwame Nkrumah ya kwamba sisi ni Waafrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, ila sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Sasa iko hivi, wako viongozi ambao ni Waafrika kwa sababu wamezaliwa Afrika. Wako viongozi ambao ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Viongozi ambao wamezaliwa Afrika na sio na Afrika ipo ndani yao, ndio hao vibaka wakina Felix. Ndio hao wauni wakina Felix waliosumbua nchi. Mwisho wa siku tunamlaumu Kagame, tunamlaumu Kagame, tunamlaumu Kagame huku na huku, kumbe tunayemtetea ni mjinga. Sawa, tunamlaumu Kagame sana, Kagame kafanya hivi, Kagame kafanya vile. Kumbe tunayemtetea, tunayempigania, tunayempa mawakala ni mjinga. Namzungumzia Felix. Ni mjinga kupitiliza, kwa sababu wewe unaendaje? Unaendaje kwenye makubaliano ya mkataba angali bado silaha, risasi, damu inamwagika katika nchi yako? Unakumbuka kwanza Felix hajawahi kwenda Kongo Mashariki. Hajawahi kanyaga Kongo Mashariki. Felix hajui hali ya Kongo Mashariki. Felix anasaini mkataba juu juu juu, lakini hajui chochote kinachoendelea Kongo Mashariki. Kongo ni kubwa, Kongo Mashariki ni kubwa. Rais angetakiwa afike Kongo Mashariki. Angetakiwa na jeshi lake yeye kwanza. Yeye jeshi la Kongo, si wa Burundi, si wazalendo. Hapo Mwakilembe ni upumbavu. Ndio maana Trump amewaita viongozi wa Ulaya wapumbavu. Na mimi naomba niseme kwamba ni upumbavu. Sijasema Felix ni mpumbavu, ni upumbavu. Kwa sababu lipo jeshi la Kongo, la DRC, lipo jeshi la wazalendo, lipo jeshi la Burundi, yako majeshi matatu. Mnashindwa kweli, mnashindwa kweli kweli kabisa, mnashindwa nyinyi Wakongomani kuwadhibiti M23. Hivi inaingia akilini. Burundi amejitolea kuisaidia Kongo. Wengine wamekimbia, wengine wamekimbia wote. Angola amekimbia, Afrika Kusini amekimbia, jirani yenu yule amekimbia, wamekimbia wote Kongo. Kabaki Burundi peke yake amesaidia Kongo. Wako wazalendo wanapigania Kongo. Hivi jeshi la Kongo wanashindwa Mwakilembe, wanashindwa, nataka kuniambia wanashindwa watu kupambana na M23. Inashindikana kweli mwalimu? Upumbavu unafanyika pale Kongo. Sasa huyu jamaa yeye yuko ofisini. Mtumbo huko kule juu. Kwanza kaoa mtusi. Kwanza sio kiongozi ambaye Uafrika huko ndani yake. Felix Uafrika huko ndani yako. Ni kibaraka ambaye hajitambui, lenye linakula tu na kunenepa. Kipindi Kongo ipo kwenye changamoto kama hizi, rais wa nchi unanenepaje? Unene unaotoa wapi unene? Kuna andiko moja nimeliposti FB. Marais wa Marekani wanalalamika kwamba kumbe Ikulu ni kubaya kiasi hiki. Kwa sababu Ikulu ni lawama tu, lawama, lawama. Yaani unaamka ni lawama, lawama. Wanakuja kutambua mpaka maisha yako binafsi. Kwanza kama rais huyu ni malaya, huyu rais ndio maana ni malaya, huyu ndio maana nchi haiendi vizuri. Kwanza na madeni. Wanasema mpaka yaani ukiwa Ikulu mpaka maisha yako binafsi unaingiliwa. Sasa Felix anasaini vipi mkataba nchini Marekani? Alafu mwalimu, kingine viongozi wa Afrika ndio wajue na wafahamu, waache ujinga ujinga. Mambo ya Kongo, mambo ya Wakongomani, kwa nini asainiwe Katari?
Na hilo ndilo
Mambo ya Wakongomani, kwa nini asainiwe Marekani?
Na hilo ndilo nitaka kukuuliza, kwa sababu katika juhudi zote zilizofanyika Afrika, rais wa Kongo hajawahi kuhudhuria kikao hata kimoja. Lakini ni anakimbia rrrr, Mara yuko Ujerumani. Wenzake wamekutanika hapa Dar es Salaam wanaongea, katuma waziri mkuu, yeye yuko Ujerumani, ndio anaongelea Ujerumani, akilaumu na kuishutumu Kongo, yuko Ujerumani. Na wakati alikuwa anaishutumu Rwanda, sorry. Anamshutumu rais wa Rwanda. Lakini rais wa Rwanda yuko hapa Dar es Salaam. Rais wa Rwanda walipoitwa na East African Commission yupo, wameitwa na SADC yupo rais wa Rwanda, wameitwa Umoja wa Afrika, rais wa Rwanda yupo, lakini Kongo kamwe kamwe hayupo. Na Wakongomani unakumbuka kipindi kile wakasema hamna, hawezi kuja, yasije yakatokea kama ya Habyarimana alivyotokeaga nani. Mbona alitoka nje ya Kongo alienda Ujerumani? Mbona vikao nje ya Afrika mbona anahudhuria? Mbona Katari alienda alihudhuria? Mbona Marekani ameenda? Kwa nini hataki kuja kusuluhisha kwa Waafrika wenzie?
Mwalimu, ndio nakwambiaje? Unaposaini mkataba na Marekani umesaini kitu. Trump amepewa juzi tuzo, si ni FIFA nini FIFA? Umeona tuzo si ya amani gani? Na amejitapa kwamba katika mgogoro ambao umewashinda watu wengi, yeye amefanikiwa kuleta amani. Amani sio amani anayezungumzia, amefanikiwa kuleta amana. Amefanikiwa kupata madini ya Kongo. Na mpambe wake mkubwa ni Kagame. Na Kagame anapigania maslahi ya nchi yake, maslahi ya watu wake. Nilikuwa naambiwa ukiwa mchini Marekani, ukiwa na kesi na Mtusi, ukaenda kushtaki kesi na Mtusi, maana ni kwamba hiyo kesi inafutwa. Heshima ambao wanapewa Watusi nchini Marekani kubwa mno. Mtusi anaishi yani kula anaheshimiwa vibaya mno nchini Marekani. Ni damu inamwagika, hamna anayejali maisha ya Kongo, hamna anayejali mtakufa wangapi. Wala unaangalia nini kipo pale Kongo. Na Kagame ndio amepewa ulinzi wa kulinda madini, kusimamia uchimbaji wote wa madini, kusimamia usalama, miundombinu, mipaka yote, kuhakikisha kwamba Marekani anachimba madini ndani ya Kongo pasipo vikwazo vyovyote vile. Sio, umeelewa? Kwa maana ni kwamba kwa mkataba wa mwanzo kabisa ule, ile sio mkataba ule, na bahati mbaya ule mkataba, kwa nini wasiwaonyeshe wa Afrika? Kwa nini Wakongomani wasisome ule mkataba? Kwa nini bunge lisome ule mkataba? Kwa nini ule mkataba usichambuliwe na nchi? Nchi ya kwanza Wakongomani, muwe na akili nyewe wa Kongo. Ni kweli wote pia hatunaga akili, hata sisi pia huku nafikiri sisi pia tuna akili huku Wakongomani. Nisamee kwa hiyo kauli. Hata sisi huku pia Watanzania pia akili hatuna. Tunaongoza kwa ujinga duniani. Sasa bunge, wananchi wajadili. Kila ni kiongozi wa ovyo sana Afrika. Nitakiwa wananchi kwanza wajadili, wasome mkataba. Bunge lijadili, wasome mkataba. Wanasiasa wajadili, wasome mkataba. Iwe ni issue, iwe ni ajenda ya kitaifa. Tuupitishe, tusiupitishe. Ndio maana alizungumza nani yule anaitwa yule Mobutu kwamba Wakongomani, wanasiasa wa Kongo ndio wamefikisha Kongo pabaya. Ni kweli. Kongo pale ilipo bora iongozwe na dikteta. Kongo pale ilipo sasa hivi bora iongozwe na dikteta. Zaidi hapo Kongo hamna kitu. Hamna kitu. Na Marekani yeye anaangalia madini ya pale. Dola sio issue. Dola ina thamani, dola ni uchafu tu, dola ni makaratasi. Dunia imewekeza kwenye madini, kwenye goldi, kwenye silver, kwenye madini mbalimbali, ndio hiyo ndio pesa. Sasa Trump na Kagame amepewa majukumu yafuatayo. Cha kwanza, masharti ambayo amepewa Makelembe, sasa sijajua kama muda wangu umeenda. Masharti ambayo amepewa nani Felix. Cha kwanza, hatakiwi kuwafukuza Watusi waishio ndani ya Kongo Mashariki. Cha pili, miundombinu yote ya Kongo Mashariki itakuwa iko chini na usimamizi wa Paul Kagame kupitia M23. Cha tatu, uchimbaji wa madini, usalama wa migodi yote sana ya Kongo yote itakuwa chini ya usimamizi wa M23, majeshi ya Kongo. Cha nne, mipaka Kongo inatakiwa ifungue mipaka yote ambayo imefungwa dhidi ya Rwanda. Cha tano, raia wote ambao sio Wakongomani ndani ya Kongo Mashariki, Watusi wale ambao Wanyamulenge wale ama Wanyamulenge wanatakiwa watambulike kama ni sehemu ya Kongo, kama raia wa Kongo. Kingine, jimbo lote la ukanda wa mashariki mwa Kongo itakuwa chini ya usimamizi wa Kagame. Kingine, madini yote sawa, vitu vyote yani vitatokea Rwanda vitaingia Kongo. Msimamizi mkuu wa Kongo Mashariki ni Paul Kagame kupitia wale vijana wake wale nani wale wakina nani wajua unafahamu wa Kilembe. Umeelewa? Kingine, wazalendo wa leo hawatambuliki na Umoja wa Mataifa, ni kama kikundi cha wauni, serikali isitambue kikundi hicho toka kivunjwe mara moja. Mambo ni mengi Mwakilembe, muda ni mchache. Hiyo ndo Kongo hiyo. Wahuni wameshika nchi. Sasa wewe unasali mkataba kati unajua kitu kinachoendelea, ni ujinga huo. Rais hajafika, rais mwenyewe huyo Phillips hajawahi kufika Kongo Mashariki. Hakujui, hajawahi kukanyaga hata. Huyo ni rais au ni mambo ya ajabu ajabu? Rais hajui chochote, hajui shida, hajui chochote kinachoendelea Kongo Mashariki.